Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Yes, yo, what is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. E bana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa kutokea hapa Africa TV. Bana, Africa TV tuna taarifa motomoto, tuna taarifa nyingi sana. Bana, tuna kila kitu ambacho kiukweli unakihitaji. Tuna kila kitu ambacho kitamaliza kiu yako ya habari kutokea hapa Africa TV. Bana, ladies and gentlemen, bana, leo na kuletea habari ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha aliyekuwa Miss Tanzania, huyu si mwingine ni Wema Sepetu, Mama Sepetu aka Wema Sepenga kwa majina watu wanavyomjua hivyo. Wema Sepetu amezua gumzo sana kwenye mitandao mingi ya kijamii baada ya kuhusishwa na Diamond Platnumz, kile ambacho msanii huyo mkubwa wa Tanzania, Afrika Mashariki na duniani, Diamond Platnumz aka Baba Tifa aka Baba Nilan aka the champion of Africa, the champion of Tanzania, tunaweza tukasema hii kwenye hususan burudani na mziki. Diamond Platnumz anaiwakilisha vizuri Tanzania na anaiwakilisha vizuri game ya Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania, yani nikizungumzia East Africa, Afrika yenyewe na hata nje ya Afrika, nikizungumzia Marekani, nikizungumzia nchi nyingi sana huko. Diamond Platnumz ana mashabiki wengi sana wanaomfuatilia. Hii ni kutokana na kufanya vizuri kwenye uandishi wa kazi zake na pia uandaaji wa video yake pia mbalimbali ambazo anaziandaa kwa ajili ya kutupa sisi mashabiki wake ambao tunapenda sana mziki, tunamzuka sana na mziki babu. Bwana, leo Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii mingi sana watu wengi walikuwa na nukuu kile alichokizungumza jana baada ya kusema ile nyimbo ambayo ameidrop jana aliyoitoa, nyimbo ambayo ni hit song ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ni ngoma ambayo inakwenda kwa majina Naanzaje. Bwana, Naanzaje imekuwa bonge la hit na imekuwa story nyingi kwa watu wengi. Watu wanasema naanzaje kumkumbuka Wema Sepetu, naanzaje kuacha kutokumkumbuka Mama T aka Zari the Boss Lady, na kumkumbuka mtu ambaye watu wengi sana hawakumzania kwa muda mrefu sana, walimpotezea time na watu wengi sana hawakuchukua headline sana kumzungumzia. Baada yake watu wakawa wanamzungumzia sana Zari the Boss Lady. Bana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli ni exclusive kabisa kutokea hapa Africa TV. Bana, kile alichokiandika jana Diamond Platnumz kutokana na ile ngoma yake aliyoitoa jana, nyimbo ambayo inaitwa kwa majina Naanzaje, imekuwa trend sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa bonge la hit, na nyimbo ambayo kiukweli kwa sasa hivi ukienda kuchungulia kule YouTube ni nyimbo ambayo inaongoza vizuri na ipo kwenye on trend namba 3 YouTube. Bana, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri sana na ni nyimbo ambayo kiukweli video yake inavutia watu wengi sana. Ni video ambayo kiukweli ukiiangalia we mwenyewe utaenjoy, utafurahi, muziki mzuri ambao Diamond Platnumz siku zote anaufanya. Bwana, kilichokuwa kina trend zaidi ni baada ya historia fupi ambayo Diamond Platnumz alisema kutokana na hiyo nyimbo ya kusema Naanzaje, nyimbo ambayo ali-introduce jana kusema kwamba ile nyimbo kiukweli ile nyimbo inamkumbusha mbali sana, inamkumbusha penzi lake kipindi hicho alipokuwa na mahusiano na Wema Sepetu. Alisema hii nyimbo bana inamkumbusha mambo mengi sana. Ni nyimbo ambayo kiukweli ilimfelisha kwa namna moja ama nyingine michongo mingi ya kumuingizia mtonyo na kugrow mziki wa Bongo Flava kuufanya uwe mbali. Hii ni kutokana na kwamba alikuwa anasema kuna time alikuwa anazingua hata kwenda kurekodi studio, ni kutokana na mahaba mazito ya Wema Sepetu. Mama Sepetu bana, huyu Wema Sepetu ni fundi sana. Diamond Platnumz mwenyewe ameappreciate na kusema kiukweli kuna kipindi alikuwa anakataa baadhi ya show kwa sababu tu ya kisingizio cha kuwa busy na mambo mengine, lakini penzi la Wema Sepetu lilimshika sana na likamfanya kuacha kufanya michongo yake mingine. Bwana, wewe mwenyewe unaweza kuniambia mapenzi yana nguvu kuliko kazi au kazi ina nguvu kuliko mapenzi? Bwana, wewe mwenyewe uta drop comment yako kupitia hapa Africa TV na utanijuza kipi ambacho kina nguvu zaidi kati ya mapenzi na kazi. Lakini kwa mimi binafsi naona mapenzi yana nguvu zaidi sana, ila ukiwa una focus sana kwenye mapenzi kiukweli yana nguvu kuliko hata kazi.
Bana Diamond Platnumz na kusema kwamba kiukweli kipindi kile michongo mingi ilifeli kutokana na upendo ambao mama huyu aka Wema Sepetu alikuwa anamuonyesha. Kiukweli alizama in deep kimapenzi na akaamua kupotezea michongo yote mingine na kukea penzi la Wema Sepetu. Lakini tuliona mama yake pia Diamond Platnumz alikuwa na posti baadhi ya clip za video nyimbo mpya ya Diamond Platnumz hii inaanzaje, akiwa akiandika maneno ambayo yanaashiria moja kwa moja upendo kwa Wema Sepetu na kuonekana ni mwanamke ambaye anamkubali kinoma noma mama yake Diamond Platnumz, bila kusahau huyu ndo jicho la Diamond Platnumz, huyu ndo kila kitu kwa Diamond Platnumz. Mama yake Diamond Platnumz kiukweli tunamsifia kutokana na kwamba Diamond Platnumz anamkubali sana mama yake kinoma noma, anamsupport kwenye mambo mengi sana paka Diamond kufikia hapa tunaweza kusema ni juhudi za Mwenyezi Mungu na pia kumheshimu mama yake, kuheshimu wazazi wake. Kiukweli ni kitendo ambacho ni kizuri sana. Lakini tumeona mambo mengi sana yamesemwa kwenye mitandao, lakini hatujaona kama Wema Sepetu angefunguka nini, angeongelea kitu gani kuhusu issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Huenda labda akaidefine kitofauti kinegative, labda wazee wa WCB wametake advantage ya kufanya nyimbo yao ifuatiliwe zaidi ama la. Lakini tumeona leo kupitia ukurasa wake Wema Sepetu amemshukuru sana Diamond Platnumz baada ya kumkumbuka kutokana na ngoma hii na kusema kwamba kiukweli Diamond Platnumz mimi hata hivyo nilikuwa sana tunapendana na Diamond Platnumz, lakini basi tu alishatokea alitokea, yote tumwachie Mungu, na alitufurahisha mashabiki wake Diamond Platnumz huyu Wema Sepetu na kusema yupo tayari pia ikitokea Diamond Platnumz anamhitaji tena alishamsamehe na huenda akiamua kufanya maamuzi ya kuwa naye tena huenda anaweza akakubali kurudisha moyo nyuma na kumsamehe Diamond Platnumz na kurudiana tena. Hiki kitu ambacho Diamond Platnumz hata pia alishawahi kukisema, anatamani sana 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 kuwa kwenye mahusiano. Ni kutokana na hii ngoma imemkumbusha mbali sana, lakini anatamani lakini hakuweka wazi kwamba moja kwa moja anatamani kuwa na nani, lakini inavyoonyesha anatamani kurudiana na Wema Sepetu. Na Wema Sepetu leo amevunja ukimya na kusema kwamba yupo tayari na anahitaji pia penzi la Diamond Platnumz, na kusema kwamba Diamond Platnumz yeye ndiye atabaki kuwa mwanaume ambaye amekuwa mwanaume wa umuhimu sana kwenye maisha yake. Ni mwanaume ambaye amepitia vitu vingi na ni mwanaume ambaye amemsababishia kuwa na mafanikio haya ambayo amekuwa nayo. Ni mwanaume ambaye alikuwa na akili sana. Hizi zote ni sifa za Wema Sepetu. Amemsifia sana Diamond Platnumz. Bwana Wema Sepetu ameamua kukubali. Sasa kinachobaki ni Diamond Platnumz kufanya maamuzi. Bwana, asante kwa kunisikiliza. Tumefikia mwisho wa matangazo yetu. Usisahau kudrop comment yako, kulike pia na kushare taarifa zetu kwenye mitandao mbalimbali. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa Africa TV. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza. Stay tuned. Kila la heri Diamond Platnumz na Wema Sepetu.